Moja na nimeishika mpaka wa leo. Mkono wa kushoto ukitoa na wa kulia usijue. Kama kuna yeyote hapa ambaye tumeai badilishana mikono kwa kupeana akaisikiza kwa sikio la mwingine, akuje hapa niambie. Wewe ukinulia mtu uji leo unataka atembee akitoa nguo yote akikusifu. Shame on you people. It is high time we need to style up. Secondly, Mr. Speaker, next time in this floor, vitu ambao watu walifanya nje mahali ya tuku yasije yakajadiliwa hapa, hata kwa kutaja tu. Kwa sababu gani? Hizi ni kero tunapata. Kesho nani atakuita? Kesho nani? Nani mwenye maadili atakaye kuita wewe na utadharau ama kuihafifu kazi yake? Ndugu zangu, tuwe ndugu wapendanao kwa ukweli. Ukiniitia kitu, acha na ibaki ya kweli. Nikikuitia kitu, acha na ibaki ya kweli. Lakini ukijua kesho nikikukanyaga mguu utaniitisha boksa yenye ulininunulia, tafadhali usinipe. Kama unajua kesho utatangaza ugali ambao umenunulia kwa samaki ama kwa omena, usinipe, haina haja. Huenda nilikuwa sina kwa kweli, na nikaona wewe umenisitiri uchi wangu, na huenda kukosana kwa mawazo, kwa maneno ni kawaida ya binadamu. Hata mke wako unayeishi naye, si nyinyi ukosana, unaanza kusema wewe ndio ulimnunulia suruali kutoka kwao. Does it work that way? So let's mature up tuache.